Kazi safi Willy Dennis. Na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ametetea mipango ya serikali ya kufanikisha miradi ya maendeleo, mojawapo ikiwa ni kuwainua wafanyabiashara wadogo kiuchumi. Akizungumza katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, Kindiki na viongozi wengine wanaounga mkono serikali wamesisitiza kwamba serikali haitasita kuhakikisha kuwa inatimiza ahadi zake za maendeleo kwa Wakenya.
Serikali imeendeleza mpango wake wa kuwainua wafanyabiashara kiuchumi. Hii leo mpango huu ukifanyika katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, ukiongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Kindiki alisisitiza kuwa ni jambo la kusikitisha kuona baadhi ya viongozi wakisema kwamba mpango huu hauwasaidii Wakenya, akiongeza kuwa viongozi hao hawajatoa suluhisho lolote la kuwasaidia Wakenya kiuchumi, badala yake wanakosoa bila kutoa mbinu mbadala.
Watu waache madharau. Kuna watu wengine mkono gamu apeani, na akiona ule anapeana yake kidogo anaanza kusema ati ni kwa sababu ako na pesa. Wakwenda wakiendanga.
Aidha, Kindiki alitetea mkutano wake na wasanii ulioibua hisia tofauti, akisema ulilenga kujadili changamoto zinazowakabili wasanii na jinsi serikali inavyoweza kuwasaidia.
Wakakuja kulia kwangu pale niwasaidie na serikali iwasaidie hiyo brokers ambayo inakula pesa yao tutoe.
Viongozi wengine waliohudhuria walisema kuwa ni muhimu kwa viongozi wote kushirikiana na serikali katika kutafuta suluhisho la kudumu kwa changamoto za kiuchumi zinazowakabili Wakenya.
Tulisema tutakaa kwa serikali ndio tusikize malalamiko yenu.
Si tuko tayari kushikilia serikali na kusimama na nyinyi.
Viongozi wanaounga serikali wameendelea kuipigia debe, huku viongozi wa upinzani wakiombwa kuacha serikali iendelee kutimizia Wakenya ahadi zake. Robert Gakure, TV47, Murang'a.